Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Fa inna asdaqal hadith kalamullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'ati dhalala wa kulla dhalalatin finnar. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turjaun. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametakasika na kila aina ya utakaso, pia kumuomba mpelekee rehma na amani Mtume Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, ni nafasi yetu, ni wakati wetu, ni dakika zetu za kukumbushana angalau neno moja kabla ya kuingia katika dua yetu rasmi ya kila siku ya Alhamis. Kikubwa tunachotaka kukumbushana ni kukumbushana juu ya kutambua sisi wanadamu wapi tumetoka, wapi tulipo na wapi tunaelekea.
Tumsalie Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turjaun. Allah anatupasha katika Qur'ani kwa kutuambia inakuwaje nyinyi wanadamu mnakuwa ni wenye kukufuru hali ya kuwa nyinyi mlikuwa ni maiti, mlikuwa ni wenye kufa, wafu, hamkuwa chochote kile, lakini kwa mapenzi yake, kwa matakwa yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema akatuhuisha, akatujalia uhai. Na kweli ukiangalia sisi wanadamu kabla ya kuja kutoka katika matumbo ya mama zetu, kisha wakatuzaa tukaja ulimwenguni, sisi Mwenyezi Mungu alikuwa tayari ameshamaliza kuziumba roho zetu na akawa amezihifadhi katika sehemu anayoijua ye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tumsalie Mtume Muhammad.
Anachokifanya ni kujalia wakati, kila roho wakati wake unapofika, basi Allah anajalia roho ile kuwa ni asbabu ya kukutana wawili, kwa maana ya mke na mume wakakutana. Baada ya kukutana kwao, Mwenyezi Mungu akajalia kupatikana kwa mimba, mimba ambayo inaenda kuanza kujengeka ndani ya tumbo la mwanamke. Hii ndio inakuwa mwanzo wa safari wa mwanadamu kuja katika ulimwengu. Huko Allah anaelezea katika Qur'ani, linakuwa pande la damu, linakuwa pande la nyama, mpaka linafikia hatua ya Allah kulipulizia roho, kwa maana sasa kulipa uhai. Kwa maana uhai wa mwanadamu unaanza kuanzia katika tumbo la mama yake. Mwanadamu anaanza kuwa hai katika tumbo la mama yake. Ndipo pale mama mjamzito inapofikia ile miezi ya kisheria ya kuwa kiumbe sasa kimeshakamilika, basi huwa wanafuatilia kuona mtoto anacheza, kwa maana ili kujua mtoto huyu anacheza, basi bado yupo hai. Ikiwa hachezi, basi mama atahangaika, ataenda hospitali, madaktari watafanya jitihada zao, na wakati mwingine wakijua hapana hachezi kwa sababu hizi, lakini yupo hai, au hachezi ameshakufa, basi wanafanya utaratibu wa upasuaji. Sasa Mwenyezi Mungu anasema nyie mlikuwa mmekufa, anasema kisha tukawajalieni nyie tukawapeni uhai. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata.
Fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhikum thumma ilaihi turjaun. Hivi ni vipengele Allah anavielezea. Kwanza mlikuwa maiti, mlikuwa wafu, mmekufa, kisha tukawapeni uhai. Anasema kisha tutawarejesheni tena nyie kuwa ni maiti, mtakufa. Baada ya kufa, huku anapokuzungumzia Allah, ndio hela Allah anasema thumma yumitukum thumma yuhikum thumma ilaihi turjaun. Anasema kisha tutawarejesheni tena. Kwa hiyo mwanadamu asili yake anakuwa ni maiti, anakuja anapewa uhai, anarudi tena kwenye umaiti, kisha anarejeshewa tena uhai wa kurejeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Msalie Mtume Muhammad.
Ninachotaka kukikusudia katika hivi vipengele tunavyopita, sisi wanadamu lazima tujitambue. Ukitambua kwamba wewe ulikuwa ni maiti, alafu umekuja umekuwa hai, kwa maana uhai tuliokuwa nao duniani, ukitambua kuwa baada ya uhai huu unarudi tena kuwa maiti, na baada ya kuwa maiti utarejeshwa tena kwa Mola wako, basi mwanadamu, kwa haya maisha mafupi unayoishi katika huu uhai wa duniani, hautakuwa na kiburi, hautakuwa na jeuri, hautakuwa muasi, utatekeleza amri za Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe unatambua asili yako ni umauti, ukisha unapewa uhai, na uhai huu si wa kudumu, utarejea tena katika umauti, kisha utarejea tena katika uhai, uhai ambao huo ndio uhai wa milele, uhai ambao Mwenyezi Mungu anasema atawahesabia watu matendo yao. Baada ya kuwahesabia matendo yao, wale ambao watapewa kitabu chao kwa mkono wa kulia, wao wataenda kuishi katika pepo ya Mwenyezi Mungu maisha ya milele. Na wale watakaopewa kitabu chao na mkono wa kushoto, wao wataenda kuishi katika moto wa Jahannam maisha ya milele. Lakini ili mwanadamu uende ukaishi katika maisha ya peponi ya milele au ukaishi katika maisha ya motoni ya milele, unaitengeneza safari hii katika maisha haya ya hapa duniani. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kujitafakari, kutambua mwanzo wake ni upi, na hapa alipo ni wapi, na wapi anaelekea baada ya hapa, na nini kitakachohitajika kumfaa yeye katika maisha hayo atakayoenda baada ya kutoka katika maisha haya. Tukitambua hilo, basi kila mmoja na imani atafanya bidii ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu anahitajia ili aende akaishi maisha ya milele katika pepo na mabustani aliyoyaandaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kiufupi kabisa na mwisho nimalizie, Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dhalikatil maut wa innama tuwafawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faza fawzan adhim. Kwa hiyo kiufupi kabisa Mwenyezi Mungu anaposema kullu nafsin dhalikatul maut wa innama tuwafawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna, kwamba kila nafsi ni yenye kuonja umauti na kila nafsi itaenda kulipwa ujira wake kutokana na yale iliyoyafanya. Kwa hiyo ndugu zangu, tuyaangalie sana matendo yetu, kwa sababu kila tendo tunalolifanya tutaenda kulipwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila tendo tunalolifanya huenda likatupeleka katika pepo ama likatupeleka katika moto. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie matendo yetu yawe ni yenye kutupeleka peponi, asiajalie kuwa ni matendo yenye kutupeleka motoni. Baada ya kusema hayo machache, nitoe maelekezo mafupi ili tuingie katika dua yetu ya kila siku ya Alhamis. Leo ndugu zangu, tumekusudia au tumedhamiria dua yetu, maombi yetu tuyaelekeze Mwenyezi Mungu kumlilia na kumuomba Ili aweze kutufungulia milango yetu ya riziki, ili aweze kufungua majambo yetu ambayo tunayafanya kama asbabu ya kutupatia sisi vipato. Kwa hiyo leo dua yetu itasimama katika dhamira hiyo, lakini kama mtu una lako binafsi unataka kuomba, haukatazwi kunuia ukaomba, lakini leo Alhamisi ya leo tunaitoa kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu kutufungulia majambo yetu, hasa majambo ya riziki, kwa sababu hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kila mmoja wetu anasumbuliwa na riziki. Sasa hivi watoto wadogo wanatafuta riziki, watu wazima wanatafuta riziki, wanawake wanatafuta riziki, wanaume wanatafuta riziki, wazee wanatafuta riziki. Ili mradi wetu we ni mwanadamu, basi riziki utaitafuta.
We.
Na ukitaka kuamini hilo, nenda mabarabarani, utawaona watoto wadogo miaka 5, miaka 7, 8, nao wanaomba, wanatafuta riziki. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anaomba riziki. Riziki imekuwa ni kilio kikubwa sana. Hivyo na sisi tutumie kikao hiki, tutumie ndimi zetu, tutumie nyakati hizi kumlilia Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika upatikanaji wa riziki zetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.